Wengine wanasema sisi hatuungani kwenye mwaka mpya na Kristo, hatuungani huko, tutawachia wenyewe. Wanaofanya hao ni watu wajinga wajinga tu hawa. Lakini sisi hasa tuna sherehe yetu ya mwaka mpya wa Kiislamu, tunasherehekea huku, tunasherehekea Kiislamu Islamu. Sisi hatuna sherehe ambayo tutaifanya ambayo haikuelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume hakutuelekeza hivyo, tutakuwa sisi tunavumbua sherehe nyingine isiyokuwa hiyo. Hatuna sisi sherehe ambayo tumewekewa na sheria kama Idul Fitri, Idul Adha na harusi yako ambayo umeruhusika kuisherekea. Lakini kama unasema mwaka mpya nisherekee, umepata wapi? Wale wa sisi tarehe ya Kiislamu wametuwekea kumbukumbu, sisi tujikumbushe ilikuwaje wenzetu wakafikia walipofikia pale mpaka wakawa na Islamic State, tulifikia walifikiaje pale wao. Leo wewe unasema unasherekea, unaweka sherehe maalum, vifijo na nderemo na mambo kadha wa kadha, sawa, lakini utaratibu huo hauna kigezo na wapi umechukua. Bado unaonekana unaigaiga kule kule kwa kuwa wanafanya na sisi tufanye. Lakini ukweli ni kwamba hawa ni Mayahudi na Manaswara, na sisi tumekuwa tukiwaiga siku hadi siku. Harusi zetu tukifanya ni Kiyahudi kitupu. Yaani huna jambo la kufanya Muislamu wewe, lazima Uyahudi na Nasara utautia ndani yake. Hatuepuki mazingira kama haya. Uislamu wallahi, Mungu ametuambia kwenye Qur'ani, walan tarudha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Leo huna vya kumfanya Muislamu kama harusi yake hajaifanya holini, si harusi hiyo. Na ugomvi mkubwa baina ya jamii katika mazingira kama hayo. Unajua, subhanallah, hatujakatazwa jamani, tumeambia aulimi walau bishati, fanya walima katika harusi japo kwa kumchinja mbuzi. Lakini yanayefanyika hayo maulini tumeiga kwa manaswara. Watu wanasema sijui kwa maneno mengi wanayatumia, kitchen party sijui na nini, mambo tele wanayafanya. Na siku ya harusi, bi harusi anapelekwa holini na bwana harusi lazima aende. Tena siku hiyo bwana harusi anavua kanzu, anavaa kinaswara, anavaa koti safi, suti ya mana na tai, kwa sababu hivyo ndivyo walivyo manaswara katika sherehe zao, na yeye anaiga vile vile, kanzu kaweka pembeni, anavaa kinaswara kiwa anakwenda holini. Sasa unakwenda kufanya nini? Bibi harusi amewekwa hapa, bwana harusi amewekwa hapa, wameanikwa. Sasa wao wanachukuliwa wakiwa katika furaha na wanayafanya mambo pale, watu wanaona wazi wazi. Sisi Waislamu haya naye wapi na wapi sisi? Wakikumbatiana pale mbele za watu na mengine ambayo sio yanafanyika pale, watu wanaona, wanashuhudia wapi? Leo harusi za Waislamu hazidumu. Miongoni mwa sababu ni haya: tunatengeneza mazingira magumu mapema. Tukiwa kwenye ndoa, ndoa zinakuwa zina khaira, zina baraka, fujo, vurugu, hakuna liwalo. Tumeruhusu husda ndani yake, ibilisi kutawala katika ndoa zetu imekuwa balaa. Kama watakaa wanawake kama wanawake eneo lao, wakasema sisi tunafurahia harusi ya mwanetu, wao kama wao, ruhusa atakupiga dufu wao. Lakini maholi ya sasa yanatayarishwa, alafu ndani yake kuna mchanganyiko. Hata kama wanaume hawashiriki katika activity, lakini wao ndio wanaziongoza na kuzisimamia zile activity. Wako pale wamekaa vinanda vyao na mali yao ndio wanaopiga wao, na wanawake wako pale wako vibaya. Tumeyapata wapi haya? Tumechukua kwa nani? Wayahudi na Manasara. Na huko tunakatazwa kila wakati. Jamani, zama za leo kufa hali ya kuwa na Allah ni mazingira magumu sana. Naomba kila mmoja achukue jitihada kweli kweli. Sasa baba, kwa nafasi yako zuia. Juzi moja nikitoka harusini na bwana na bwana, mimi hivi unaona huko manake harusi hiyo mashallah, katika siku ambayo watu walinuna siku hiyo, manake tulijaribu kuizuia mambo yale yote yasiyofaa yasifanyike katika shughuli hiyo ya harusi. Na tukasikia kwamba harusi sasa hivi inapelekwa holini, bwana harusi akaambiwa pale, dayuthi haingii peponi. Shekhe, ukiruhusu mkeo aende katika mazingira haya, na wewe tayari ushapewa, wewe dayuthi, pepo ya Mungu huipati. Kauli ikatoka, tumeshagharamia milioni sijui ngapi, sijui Tumekodi holi 500,000, sijui tumekodi holi 500,000 na dhifa za pala kila kitu chini ya milioni 2 mpaka 3 zimeshakwenda. Hii gharama yote yafanya nini? Hapana, lazima aje kule. Sasa kazi kwako bwana harusi. Hao unasema kazi kwako nani? Wewe ndo mkewe hivyo. Sasa baba mmoja tunarudi anasema, bwana we, mimi na shughuli kama hii kesho kutwa na haya yashatayarishwa. Mtu hajaenda hija ameshakodi holi kabla hajaenda hija. Kakodi holi mapema kasa tuane, kwa sababu huyu utalikosa hili, kwa hiyo kakodi holi kila kitu. Kaenda hija maskini Mungu wallahi, kaenda hija na shakodi holi. Na shughuli kesho kutwa na nishawaambia, lakini wasema lazima wafanye. Waislamu, hija hizo tunakwenda wapi? Wallahi msiba mkubwa sana. Hii ndo hali yetu, lakini kila mmoja akisha kwamba nafasi yake Allah alimweka itumie, nafsi yako mwenyewe na jamii ambayo umeisumia na wewe mwenyewe kwa makini sana. Haya tunayo na tunafanya sisi tufe, kwa sababu tayari Mayahudi wameshasema hivyo, hawatokuridhia mpaka ufuate mila zao. Kwa ili wakuridhie manake chukua, wasipokuridhia manake acha. Sasa je, radhi za Mungu na Mayahudi unataka radhi za nani? Kama radhi za Mungu, Sheikh, piga moyo konde, fanya maamuzi magumu.